Karibu.
Katika Shamba Shape Up.
Tumetembea kote Afrika Mashariki kutafuta wakulima wanaofanya kazi kwa bidii
Tunataka kuwasherehekea wakati tunawapa maarifa wanayohitaji
ili waweze kuendana na kufanya mashamba yao kuzalisha zaidi hata pale kunapokuwa na mabadiliko ya tabia nchi.
Tunataka kuwapa msaada kupata mavuno bora na kuongeza kipato chao,
Tutaona jinsi wakulima wanavyoweza kufaidika kutokana na ushauri wa wataalamu wetu,
huku wakijifunza kutoka kwa kila mmoja wao katika njia nyingi.
Jiunge nasi katika hizi safari na shiriki katika uzoefu wa wakulima
kwenye safari ya Shamba Shape Up. Hapa kazi itafanyika kweli.
Ah, Karo.
Naona huko we.
Shamaliza, unaona? Kazi tena kwa haraka.
Kwa haraka gani na umechukua masaa mawili, masaa mawili yote?
Ubora, ukitaka ubora lazima utumie muda.
Lakini Tony jamani, ona mimi naumwa na kila kitu, si mbu, si sijui ni inzi, mi sijui ni nini.
Oh, usijali, usijali.
Tony, na kwa nini hii hema yako ni kubwa kushinda yangu?
Kwa sababu ya ndovu.
Ndovu?
Kuna ndovu wengi tena wakubwa hapa. Unajua wakija hapa wataona kwa ile hema kubwa, hawataguza hii. Kwa hivyo wewe uko salama kabisa.
Na hukuniambia kitu yote kuhusu ndovu?
Wako. Karo.
Mbu. Karibu kwa Shamba Shape Up. Wiki hii tuko Lewaso, kaunti ya Laikipia.
Kwa majina ninaitwa Eli Modesta. Kwanza kabisa niko kwa tourism industry ama kwa utalii, na nilianzisha miaka 10 iliyopita, na pia mimi nilianzisha kikundi ya wamama ya Chui Mama, na tulianza na wamama 8 na sasa tuko wamama 1000. Sababu ya kuanzisha kikundi letu la Chui Mama, niliangalia nikaona kwamba wamama ni watu ambaye wako chini kimaisha, wengi wao ni wajane, wengi wao wako na watoto ambaye wako na disability, na sababu hiyo mimi niliona kwamba ni vyema nijiunge nao na niweze kuwasaidia ili kubadilisha maisha yao.
Modesta, sisi tumewasili, tumefika hapa.
Tumefika, asante sana. Tunafurahi sana vile mumefika hapa kwetu. Tunasikia sana kama leo tutajifunza mambo mingi kutoka kwenyu.
Haya basi, katika shamba uko na zao gani mama?
Katika shamba letu tuko na sukuma, tuko na nyanya, tuko na ndizi, tumepanda hata miti ambaye wakati ya Environment Day tuko na wakati ambaye tunajitenga kwenda huko kwa vijiji zetu kwenda kupanda miti.
Aha, na changamoto kubwa ambayo mko nayo katika shamba lenu ni gani?
Changamoto kubwa ambaye tuko naye ni saa zingine mboga tunapanda sukuma haifanyi vizuri, hatuelewi ni nini, pengine shida ingine ni maji. Lakini sasa vile nyinyi mko hapa, tunajua kila kitu itakuwa sawa. Sisi tutaweza kujifunza kabisa.
Na kundi lenu linashughulikia tu shamba ama kuna kitu kingine ambalo mnafanya?
Kikundi letu la Chui Mama inashughulika mambo ya shamba, mambo ya pia ya nyuki, kuweka asali na kuweka value addition, na pia mambo ya shanga kama wafugaji. Hiyo ni kitu ya kawaida
Shamba Shape Up ikiwa hapa, tutahakikisha kwamba tumewasaidia kadri ya uwezo wetu, si ndio?
kabisa kabisa.
Ama aje Tony?
Kabisa kabisa, tutafanya kazi pamoja
Na
Naam.
ili mkuwe shaped up kabisa na ndio muweze kufanya hiyo kazi yenu.
tumefurahi sana.
Naam. Sehemu kubwa ya kaunti ya Laikipia iko katika sehemu kame. Hii inamaanisha ili waweze kukuza mimea lazima wanyunyizie maji sehemu kubwa ya mwaka. Kwa bahati nzuri, wakulima wetu wamechimba kisima. Swali ni wanaweza kupanda mimea na pia kuhifadhi maji?
Tukianza mambo ya hali ya anga ya hapa, hapa imekuwa iko na changamoto yake pia kwa sababu ya climate change. Kuna wakati miaka 3 iliyopita tulikuwa na jilali kabisa. Hata ng'ombe zilikuwa zimekufa, mbuzi, watu walikuwa na njaa, watu walikuwa wanatembea kama wamama wanatembea kilometers mrefu sana kama hata 30 kwenda kutafuta maji. Na hapa kwetu iko na jua, jua zaidi. Hata kutoa chakula ni ngumu
Ili kuwasaidia wakulima wetu kutatua changamoto zao za umwagiliaji, tumewaalika wataalamu wa maji. Edi Mwenda kutoka Davis na Shirtliff. Yeye yuko hapa na masuluhisho. Na mabadiliko ya tabia nchi inaleta shida sana, lakini bado mnakula, mnapata chakula.
kabisa. Bado tunakula. Bado tunapata chakula.
Mnaweza kufanya hivyo kwa nini au vipi, Modesta?
Hata kama hakuna mvua, bado tunaweza kupata chakula kwa sababu wamechimba borehole, ikakuwa equipped na solar panels na ikakuwa na piping. Kila village kwa community wako na maji yao.
Kwa hivyo mko na kisima imechimbwa pale.
Tuko na kisima ambaye imechimbwa pale.
Modesta, kabla ya hii kisima mlikuwa mnafanya vipi?
Kabla ya hii kisima tulikuwa tunaenda kilomita mbali, tunachukua maji kwa mitungi, tunaleta hapa kwa shamba yetu. Ama saa zingine tunachukua pipe tunaweka, inajaa hata zaidi, mimea zingine zinakufa sababu pengine ya kuweka maji mingi.
Umesikia jinsi ambavyo Modesta amekuwa akifanya pamoja na kikundi chake cha wamama.
Yes.
Na umetembea tembea, umesikia wako na kisima pale.
Yes.
Wewe unaweza kutuambia nini kama mtaalamu?
Ndio. Kwanza tulitembea tukaona vifaa ambazo wanatumia kupigia maji na tukakagua pipes zote zenye zinaleta maji hadi kwa tank yao ya maji, na saa hii tunawainstolia vitu za irrigation, aina ya drip irrigation yenye itawasaidia kupunguza maji wanayotumia katika kunyunyiza mimea yao.
Naam. Drip irrigation. Mwenda, umesema utatumia mbinu ya solar. Ina uzuri gani?
Ndio. Eneo kama hizi kuna ukosefu wa umeme, najua ni mingi basically,
Na ni bure.
na ni bure.
Umwagiliaji wa kutumia nguvu ya jua hufanya kazi kupitia kinasa miale ya jua, kunasa miale ya jua na kuibadilisha kuwa nishati. Nishati hii basi hutumiwa na pampu. Maji huenda hadi kwenye tangi ili kutumika inapohitajika. Kwa sasa shamba hili linatumia kufurika shamba kwa maji kama njia ya umwagiliaji. Njia hii hupoteza maji mengi na inaweza kusababisha uharibifu kwa mazao. Umwagiliaji wa matone ni njia bora zaidi. Umwagiliaji wa matone huhakikisha kwamba maji hufika tu kwenye mmea ambapo inahitajika na kwa kiasi kinachohitajika tu. Modesta, una yapi ya kusema?
Ninasikia kama nimefurahia sana kwa sababu hii tone kwa tone mnasema, hii system ambayo mnatuwekea, ninaona kama maisha yetu itakuwa afadhali kidogo, kwa sababu wamama hawatakuwa wanajisumbua, watakuwa wanakuja tu kwa shamba na kufungulia hii tone kwa tone, na saa hiyo tone kwa tone inaingia mboga. Unaona?
Kwa hivyo unapata muda wa kufanya mambo mengine ya kujiendeleza.
Mambo mengi, wamama watakuwa wanashona shanga, wanafanya kazi nyingine, wanafanya kazi ya nyumbani, sababu sasa watakuwa wanakuja kwa masaa kufungulia na kurudi nyumbani, hivyo namna hiyo.
Sijui kama una swali pengine kwa Mwenda.
Niko na swali kwa sababu mwende sasa, wakati hii mnasema tone kwa tone, hii mumetuwekea, wakati itaenda iharibike, hizo mashimo zikikosa kutoa maji, tutafanya vipi?
Uzuri wa kampuni yetu wanga tunasaidia baada ya kufanya installation, huwa tunakuja kama uko na challenges zozote zenye unahitaji kitu iangaliwe, tunakuja tunasaidia na tunasuluhisha changamoto zozote zenye ungekuwa unaweza pata. Yeah.
Yangu ni kusema asanti. Naona wenzako wamejikakamua kweli kweli na naona kazi inaendelea vyema. Pengine tutachungulia tuone jinsi ambavyo wanaifanya. Modesta, kazi kwako.
Asante sana.
Kazi kwako na wamama wa Chui.
Asante sana. Chui mama.
Chui mama. Sawa.
Aya.
Miti ni uhai.
Sehemu kama hizi zinahitaji upandaji wa miti. Ni jukumu letu kufanya hivyo, na inaanza na mbegu za miti.
Niliona kwamba wamama ni watu ambaye wanahangaika sana kijijini yetu ama kwa community yetu, kwa sababu wengi wanafanya kazi ambayo maybe hata serikali asiruhusu. Kazi kama ya kukata miti, kwenda kuuza kuni, kazi kama ya kukata makaa na kutengeneza ili wapate mapato ya watoto yao. Ndio sababu sasa niliona ni vyema nitengeneze hii kikundi ama tutengeneze na hawa wamama kubadilisha maisha yao kwa njia ambayo inafaa na pia kwa njia ambayo haiwezi kuwaumiza, kwa sababu wengi wanapitia mambo magumu katika familia zao.
My Farm Trees ni jukwaa linalosaidia wakulima kurasimisha upandaji miti kwa shughuli ya kiuchumi huku ikiruhusu uwekaji kumbukumbu. Kwa My Farm Trees, mtu anaweza kuwa mkusanyi mbegu, mwenye kitalu cha miti au mkulima. Ili kuwasaidia wakulima wetu kujifunza zaidi ni Susan Gathoni kutoka jukwaa la Laikipia Wildlife Forum. Wakifanya kazi na Alliance Bioversity International na CIAT na kupitia usaidizi wa GEF na pia IUCN, jukwaa la My Farm Trees lilizinduliwa nchini Kenya. Modesta, hebu tuambie miche yako unatoa wapi?
Miche zetu kama group, kama wakina mama wa Chui Mama tunatoa kwa Laikipia Wildlife Forum, na hawa pia wananunua kwa KEFRI.
Haya, Susan, umesikia changamoto ya wakulima wanaenda kununua miche kutoka mbali sana.
Ehe. Mbali.
Haya, sasa unaweza wasaidia kivipi?
Ukweli. Na sasa ndio maana Laikipia Wildlife Forum tunafanya kazi na KEFRI tukiwa na ufadhili kutoka Bioversity Alliance, CIAT, kupea hizi vikundi miti na pia mafunzo ya jinsi ambavyo wanaweza jikuzia wenyewe miti kutokana na mbegu za miti yao huku kijijini. So chenye tunafanya ni kuwa train jinsi ya kuokota mbegu.
Ili kuwa mkusanyaji wa mbegu, pakua kurasa ya mkusanyaji wa miti shamba kutoka kwa Play Store na ujisajili. CIAT inaweza kutoa misimbo ya QR iliyochapishwa inayotumiwa kuweka lebo kwenye mbegu zilizokusanywa. Ili kuanza kukusanya, bonyeza kwenye ukusanyaji wa mbegu. Modesta, wewe ushawahi kukusanya mbegu?
Kwa hakika hii ni funzo ambaye hatujawahi fundishwa mambo ya kusanya mbegu, lakini ni kitu ambaye tunatarajia kwa sababu ni kitu tumeona kwamba hii mafunzo tumeletewa ya kupanda miti na pia kwenda kukusanya mbegu ni kitu ambaye itatusaidia sisi kama wakina mama na jamii kwa jumla.
Haya, umuhimu wa kukusanya mbegu kwa wakulima ni mgani?
Ukweli. So umuhimu moja ni ya kwamba tunawafunza kupanda miti ya kiasilia. Hakuna haja ya kupanda miti ambayo haijatoka hii maeneo. Nikikupa mfano, hakuna haja ya kuleta mti kama wa blueberry for example, yenye imezoea maeneo ya milimani kule na karibu na mito. Mti kama huo ukikuja kuupanda huku unaweza shindwa chances zake za kukua itakuwa ziko chini sana. Namba ya pili, unapata ya kwamba huku ni mbali sana na mijini. So utapata ya kwamba huyu mkulima hata kama ingawa anaweza kuwa hana uwezo wa kununua mbegu ama mti seedling, akiwa tu na ujuzi ya kujua venye anaweza okota mbegu na ioteshe, atakuwa amecut cost na asiachwe nyuma kwa huu mjadala wa kupanda miti.
Kukusanya mbegu, tambua mti mwenye afya na dari kubwa na pia shina imara. Kusanya mbegu nyingi nzuri kwa kila mti kulingana na uhitaji wako. Kwa mfano, ikiwa unahitaji mbegu 1000 kutoka kwa miti 30, basi kusanya angalau mbegu 30 kwa kila mti.
Ukishaokota zile mbegu kwa kila mti, tuseme kwa mfano kama kwa mti mmoja umeokota mbegu 100, ni muhimu unachukua mbegu 30 randomly na unaweza kuzipasua ili uweze kuangalia ndani kama ile mbegu ni nzuri, kama inaweza oteka.
Ukiangalia hivyo, kuna ile sehemu ya ndani yenye huwa inamea, mche inatokelezea. So hiyo ndio sehemu ambayo tutakuwa tunaangalia kama iko imeumbika vizuri, na pia tukipasua ile mbegu tunaangalia kama iko na wadudu.
Kwa upimaji wa kukata kwa kutumia kifaa chenye ncha kali, kata baadhi ya mbegu kwa urefu. Chagua mbegu iliyokomaa kikamilifu. Fanya hivi kwa kila miti ili kuona afya ya mbegu. Ikiwa mti una shida, nenda kwa mti mwingine. Songa hatua nyingine, mita 30 hadi 50. Na kusanya kutoka kwa mti mwingine wa aina zinazofanana. Fanya hivi kutoka kwa angalau miti 30. Haya basi, tuko tayari kufanya hiyo kazi kina mama. Haya basi, twende. Susan, twende.
Twendeni, twendeni.
Mabe, mabe.
Mape.
Haya. Mara tu mbegu zinapokusanywa na umezipakia kupitia app, changanua mojawapo ya misimbo iliyochapishwa ya QR iliyotolewa. Jaza jina lako na mahali palipokusanywa. Hakikisha unafanya hivi kutoka mahali ulipokusanya mbegu. Kitambua eneo au GPS kwenye programu itanakili mahali ulipokusanyia na kuhifadhi. Jaza maelezo ya ziada kama vile aina ya miti. Unaweza kuchagua kutoka kwenye orodha kwenye programu. Kisha piga picha ya mbegu. Hatimaye ongeza taarifa yoyote, kwa mfano zilizokusanywa katika shamba la Mama Chui. Kisha uchague kitalu cha karibu cha kupeleka. Mbegu zikifikishwa kwenye kitalu, mmiliki wa kitalu anatakiwa kuchanganua msimbo wa QR na azikubali kabla ya kupanda. Hili likishafanyika, wewe kama mkusanyaji mbegu utapokea malipo kutoka kwa jukwaa la My Farm Trees. Kwa maarifa mapya na kutumia miti ya kiasili katika eneo hilo, kina mama sasa wanaweza kuwa sehemu ya suluhisho na kusaidia kuongeza miti katika eneo lao.
Wakati haya yakiendelea, hebu tupatane na Brenda atupe habari za hali ya hewa.
Karibu katika Shamba Shape Up, habari za hali ya hewa na kilimo kwa ajili ya Kenya. Katika wiki ijayo, tunatarajia mvua kidogo Kenya nzima. Kaunti za kaskazini, mashariki ya juu na mashariki ya chini zitapata mvua kidogo sana chini ya milimita 5 katika wiki. Hii inajumuisha Marsabit, Isiolo, Mandera, Wajir, Garissa, Tharaka, Kitui, Makueni na Kajiado. Meru itapata mvua inayofikia milimita 15 katika wiki. Kaunti za Pwani zitapata kiasi kidogo cha mvua cha hadi milimita 15 katika wiki. Hii inajumuisha Lamu, Kilifi, Mombasa, Kwale na Taita Taveta. Maeneo mengi ya Tana River yatapata mvua kidogo sana chini ya milimita 5. Katikati mwa Kenya kutapata mvua kidogo sana chini ya milimita 5 wiki nzima. Hii itanyesha katika kaunti za Embu, Murang'a na vilevile Kiambu na Nairobi. Laikipia, Nyandarua na Nyeri zitakuwa na mvua ya wastani ya hadi milimita 50. Kaskazini, katikati na kusini mwa bonde la Ufa watapata mvua ya wastani ya hadi milimita 50 katika wiki. Hii inajumuisha Turkana, Uasin Gishu, Nandi, Kericho na Nakuru. Pokot Magharibi, Marakwet, Baringo na maeneo ya Samburu watapata mvua kubwa ya hadi milimita 155 katika wiki. Mikoa ya Magharibi na Nyanza itapata mvua ya wastani ya kufikia hadi milimita 50 katika wiki. Hii itanyesha Bungoma, Busia, Kakamega, Vihiga, Siaya, Kisumu, Homa Bay, Nyamira na Kisii. Mkulima, kagua wadudu na magonjwa katika shamba lako na uyadhibiti kwa kutumia viwadudu vilivyopendekezwa mara tu unapoyaona. Vuna malisho kama vile Boma Rhodes ili kutengeneza hay kama yako katika hatua ya kutoa maua. Acha yakauke kwa siku 2 hadi 3 kisha uyafunge. Kwa utabiri wa hali ya hewa wa kina kwa ajili ya eneo lako na dondoo zaidi, wasiliana na iShamba. Piga simu nambari 0711 082 606. Tuonane wiki ijayo katika Shamba Shape Up, habari za kilimo.
Kina mama na kina dada, hoye!
Hoye!
It's our time. The Shamba Shape Up team has got our back. And have you had time to listen to the Shamba Shape Up podcast?
It is time to join other women who are making money from farming.
Yes, and how better than to join our team of experts. And you can listen to them anywhere at any time, whether you're in the garden, shamba, or even the chama.
Join us as we talk about issues of women in farming.
And you can find us on most podcast platforms.
To get the podcast, get a smartphone with good internet, of course, and head out to shambashapeupodcast.com.
Na baada ya mapumziko, mfumo wa umwagiliaji unachukua sura ya mpya na tunatoka kwa mbegu hadi kwenye miche.
Karibu tena kwa Shamba Shape Up. Mfumo wa umwagiliaji unapoanza kuwa na sura mpya, tunajifunza jinsi ya kuanzisha kitalu na kutunza miche ya miti.
Kutoka kwa mbegu hadi miche. Kabla miti kuondolewa na kupandwa katika shamba, lazima yatunzwe katika kitalu. Basi wacha tujijuze kutayarisha na kusimamia kitalu.
Kwanza hiyo mambo ya miti ni mambo ya furaha sana kwetu, kwa sababu ukiangalia hii landscape yetu kitambo ilikuwa mpaka pengine iodwe kutoka K-Free ama kutoka, lakini saa hizi sisi tumekuwa mstari ya mbele kama wakina mama, kwa sababu ni kama sasa biashara yetu ile tuko naye ya miti na mambo ya shamba inaendanisha hata na mambo ya serikali.
Bado tuko na mtaalamu wetu Susan kutoka jukwaa la Laikipia Wildlife Forum. Kina mama hawa wamekuwa wakikuza miche yao kwenye kitalu hiki. Nafikiri tunaweza kuwasaidia kufanya bora zaidi. Ni wakati wa kumrejesha Susan ili kushauri juu ya kutengeneza kitalu sahihi cha miti chenye zulia mzuri ili kulinda dhidi ya joto na pia kukinga kutokana na ndege na wavamizi wengine. Na kazi inaanza mara moja. Na hii ni kazi nyingi. Wakati huo huo tunajifunza jinsi ya kupanda mbegu zetu mpya zilizokusanywa. Kwa hili, kina mama hawa wanaweza kukuza mbegu zilizokusanywa kuwa miche na kupunguza gharama ya ununuzi wa miche. Mbegu zetu tumekusanya, ziko tayari. Hatua nyingine ni gani tena, Susan?
Sasa kuanzia hapa ni kuzipeleka kwa nursery, tuweze kuzipanda zikue, tuwe na miche yenye sasa tunaweza panda kwa mashamba yetu.
Asante sana Susan, kwa sababu tumetembea, tumeona mambo mingi, tumeweza kutoa hizo mbegu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na umuhimu wa nursery ni nini?
Umuhimu wa nursery especially kwa kikundi kama ya Chui Mama ni ya kwamba tunawasaidia mujisimamie nyinyi wenyewe. Badala ya vile mmekuwa mkinunua miti kutoka Nanyuki, Rumuruti na mbali na mahali kwingine mbalimbali, tunataka sasa nyinyi wenyewe muwe na nursery hapa kwenyu. Kwamba ni fursa pia ya biashara kwa kikundi cha Chui Mama, kwa sababu mnaweza sasa mkiwa na nursery yenyu hapa yenye iko na miti, mnaweza kuuzia organizations za kijamii miti, na hata nyinyi wenyewe muuzie community members wenye wanataka miti, muweze kujisimamia kama kikundi.
Haya basi, tupeleke hatua kwa hatua vile tunatengeneza kitalu kuanzia mwanzo hadi mwisho.
Ndio.
Tunaanzia wapi?
Asante. Hivi sasa venye tuko na mbegu zetu ambazo tumeweza kuokota, ni mbegu ambazo ziko nzuri na ziko tayari kupandwa. Step ya kwanza ni kutengeneza seed bed. Na seed bed ni kitanda cha mbegu. So pale ni mahali ambapo hizi mbegu ambazo tumeokota tutaweza kuzikuzia kwanza kwa kitanda cha mbegu. So pale kwa kutengeneza kitanda cha mbegu, tutahakikisha kwamba mchanga wetu ni mwororo, hakuna mawe mawe, hakuna particles kubwa ambazo zinaweza zuia ile mbegu yetu iote vizuri, na tutahakikisha kwamba pia mchanga wetu uko na rotuba nzuri kwa kuchanganyisha na mbolea. Mchanga wetu tuweze kuiraise vizuri, alafu tutengeneze rows za kupanda zile mbegu.
Ukishafanya hivyo, unaifunikia kwa mchanga mwepesi, alafu pia unaifunikia na mulching matter, nyasi ambazo zimekauka, na utakuwa unanyunyizia maji mara mbili kwa siku, asubuhi kabisa na jioni kabisa. Ukishaona mimea yako imeanza kuota, utakuja utoe ile mulching material, hizo mimea ambazo tulikuwa tumefunikia nyasi ambayo imekauka, utakuja uitoe, alafu pale kwa kitanda chako uinue ile shade, kivuli kipande
O kivuli kipande sasa. Uweke kivuli mita 1 kutoka chini.
mita moja kutoka chini.
Wakati wa kutengeneza kivuli kilichoinuliwa, tumia vijiti katika kila kona na unda meza kwa vijiti na uweke nyasi juu. Mara tu baada ya kuota na ikiwa na majani 2 hadi 3 au urefu wa inchi 3, miche inahitajika kuhama kutoka kwenye kitalu hadi kwenye chumba chenye kivuli. Chumba cha kivuli kinatengenezwa kwa haraka, ni kazi nyingi. Wakati huo huo, kina mama wanajifunza jinsi ya kutengeneza mifuko wa kupandikiza. Kutusaidia kwa hili ni Brian Otieno kutoka jukwaa la Laikipia Wildlife Forum. Tumia udongo kutoka eneo la msitu au chini ya miti. Chimba udongo na uchunge. Weka udongo nusu ya mfuko na ubonyeze. Jaza mfuko sehemu iliyobaki na udongo. Kwa kutumia kijiti sawia na kalamu kwa ukubwa, tengeneza shimo katikati. Ondoa mche kwa upole kitaluni na uweke kwenye shimo. Kwa kutumia kijiti, sukuma udongo ndani taratibu na kumwagilia miche maji kwenye mfuko wa kupandia. Chumba cha kivuli kimekamilika. Ni wakati wa kuitayarisha kuwa chumba cha kitalu cha miti. Ili kufanya hili, tengeneza vitanda vilivyoinuliwa angalau takriban mita kwa upana. Funika hizi kwa karatasi ya plastiki. Karatasi hizi huzuia mizizi ya miche kuingia ardhini. Kina mama wanafurahi sana kufanya hivi. Baada ya kumaliza, panga miche kwa mpangilio kulingana na aina, kuanzia pembeni mbali zaidi. Hapa kuna kazi kiasi sana, kwani kuna miche mingi. Sasa wamemaliza. Ni wakati wa kumwagilia miche maji. Tumia kinyunyizi kumwagilia.
Wataalamu wanaweka mifereji ya matone kwenye sehemu moja ya shamba. Kwa njia hii, shamba linaweza kukuza chakula mwaka mzima bila kupoteza maji mengi.
Wakiwa na kitalu kipya, kina mama sasa wanaweza kusambaza miche kwa jamii ya eneo hili na kuwaletea kipato.
Ningependa kushukuru sana Shamba Shape Up na wafadhili wengine wote ambayo wametusaidia. Tumeweza kuwekewa mambo ya drip irrigation, tumeweza kuwekewa mambo ya nursery ambaye sasa hiyo nursery yetu iko na shade net imetengenezwa vizuri
Sasa Modesta, tumekuwa hapa na tumekuwa na nyinyi. Umefurahia kutembea kwetu?
kabisa. Hiyo ni furaha kwetu kwa sababu hata kuwa na nyinyi kama wageni na kwa kujifunza kutoka kwenu ni njia ambaye pia itasaidia kwa jamii.
Na biashara yenu inoge kunoga. Sawa sawa.
Asante sana.
Haya basi, kazi yetu hapa imeisha na tutaonana wakati mwingine katika Shamba Shape Up.